Nimegonga.
Karibu.
Asante.
Mama karibu.
Asante. Hamjambo.
Hatujambo.
Mbona kama kuna taarifa mbaya hapa ndani? Kwema?
Kwema tu mama. Karibu.
Na huyu bwana mkubwa nimemkuta?
Ametoka. Zabibu ameleta mabegi yake muda sio mrefu. Mama, kwani hujapata taarifa kama alisafiri? Alikuwa amesafiri na amesharudi, ila yupo barabarani. Ametanguliza mabegi yake, atakuja muda sio mrefu.
Haya.
Mama, pole kwa safari.
Asante.
Je, utapenda kutumia kinywaji gani? Juisi, maji au soda?
Niletee tu maji mwanangu. Kuna kitu gani kinaendelea?
Hamna kinachoendelea mama.
Asante mwanangu.
Mama, karibu maji.
Asante. Ulijuaje kama na kiu? Maanake hilo jua nje.
Karibu sana mama.
Asante. Kwani huyu kakako ameondoka lini humu ndani?
Amesafiri muda mrefu sana, ana kama wiki 2 hivi. Kwani hajakupa taarifa?
Mimi hajanipa taarifa. Labda anaona anipe taarifa mimi kama nani? Yaani Alfa. Na wewe Zabibu yuko?
Zabibu kipindi unapiga hodi yeye alitoka. Nahisi atakuwa huko nyuma.
Haya, ngoja tuone.
Karibu. Ah, kaka.
Ah, na mimi mdogo wangu.
Safi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Moze. Samahani, njoo mara moja.
Naam shemeji.
Unajua mwenzio anachanganyikiwa. Muda mrefu simuoni Zabibu huko ndani. Mpaka nimeandaa chakula nimemaliza, bado simuoni. Nimejaribu kutoka hapo nje, bado pia simuoni. Sijui kaelekea wapi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hata huko chumbani hayupo.
Huu mtihani. Huu mtihani. Umejaribu kumuulizia kwa majirani huko nje?
Huko kote nimeshafika. Mimi sielewi kaelekea wapi. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba najua siri yetu.
Sasa umesikia? Ngoja nimpigie. Ngoja nimpigie afu tujue yuko wapi.
Kata.
Unajua ananizidishia wasiwasi.
Umeshazungumza na kaka?
Bado sijamwambia kuhusu Zabibu. Ila itakapomuulizia tu nitamwambia huko huko nje.
Basi sawa.
Ukimwona huko, naomba usiache kuniambia. Wewe tu nijulishe, nitajua cha kufanya.
Mimi ndo kontaa humu ndani. Ukitaka kitu chochote niambie mimi. Umenielewa? Umenielewa? Hakuna kumsikiliza Zabibu wala kumsikiliza shemeji. Tumeelewana? Mimi ndo kontawa. Tunaelewana? Kumbe mtoto ni mzuri kiasi hichi. Baada ya usiku na mazungumzo na wewe. Nitakuja tuzungumze.
Moze, wewe ni umbwa, tena umbwa koko. Ulikuwa unafanya nini kule chumbani kwa Loveness? Kitu gani ambacho hukipati kwangu? Kama ni furaha nimekupa, kama ni upendo nimekupa. Unataka kitu gani tena? Umetembea na Zabibu, haijatosha, bado tena unarudi kwangu. Na bado nikazidi kukupokea na madhaifu yako yote, lakini hauliziki. Mtu kafika leo, ushaenda kutupia nyavu. Moze, kuwa basi na aibu, kuwa na aibu. Unataka kujua ni kiasi gani ambacho naumia? Unataka kujua upande wangu wa pili? Nitakuua Moze, nitakuua.
Lakini wewe Glory, mimi umenielewa vibaya tu. Mimi sikuwa na nia mbaya mimi. Kweli tena.
Nimekuelewa vibaya na sura yako ilivyokosa aibu.
Safari yangu ilikuwa ya ghafla sana. Dereva alikuwa anapaswa aondoke na hiyo gari ya mzigo. Alipata msiba na kipindi hicho gari ilikuwa ishapakia tayari. Kwa hiyo ikambidi bosi anipigie simu kwa kunikurupua nisafiri na gari ya mzigo. Kwa hiyo nimeondoka ghafla sana, hata mke wangu mwenyewe anajua jinsi nilivyoondoka. Kwa hiyo sikuweza kupata muda wa kuweza kukupigia wewe mama kukutaarifu kama mimi nasafiri. Imenikuwa ni ghafla sana. Naomba unisamehe mama.
Isitoshe nilitegemea kama kule nitaenda kukaa hata siku mbili tatu zeni nirudi. Cha ajabu nilipofika mizani nikachukua muda mrefu sana, zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo imenifanya niwe ghafla sana bila mimi kutegemea. Naomba nisamehe mama sana, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea, na wewe unajua kama wewe ndo mama yangu wa pekee ambaye nakutegemea. Ukiangalia nipo na mdogo wangu, naishi na mdogo wangu hapa. Kifamilia tuko wawili tu, ni wewe na mdogo wangu. Sisi ni watoto wako, utusamee pale tunapokosea.
Mimi ni mama na wewe nakutegemea sana mwanangu. Wewe ni jicho langu. Kwa hiyo ninapoona kuna utofauti kidogo, lazima niwe na wasiwasi. Na kabla sijaja huku nimekutafuta sana kwenye simu, ukawa hupatikani. Kwa hiyo nikaona nini, ngoja nifunge safari niende kwa wanangu. Kuna ubaya? Na lengo kubwa hasa la kuja huku, kiukweli mwanangu, maisha yangu ni magumu. Hali yangu imebadilika sana kiuchumi. Inafika wakati nalala njaa, naomba misaada kwa majirani mpaka naona aibu. Lakini nikasema nini, ngoja niende kwa wanangu ili nini nipate kusaidika. Na labda tu nikwambie, wakati mwingine usirudie tena kusafiri bila kunipa taarifa. Unajua kwa nini? Unapokuwa unaondoka bila taarifa, nakuwa nashindwa kufanya jambo kama mzazi. Lakini ukinipa taarifa, naingia kwenye maombi na kuombea dua mwanangu. Mungu akutangulie, uende safarini vizuri. Unajua ninasema hivi kwa sababu najua kabisa kifo cha babako. Babako alifariki kwa ajali, unajua. Na hiyo yote ni kwa uzembe wangu, naweza kusema. Sikumwombea babako. Lakini kama ningeingia kwenye maombi, nadhani sidhani kama angepata ile ajali. Ajali zingine za kutengenezwa tu mwanangu. Naamini ile ajali kabisa ilitengenezwa wazi, dhahiri inaonekana. Na ndio maana unapokuwa unafanya safari bila kunipa taarifa, nakuwa naumia. Nakumbuka kule kwa baba yako. Labda niseme tu nimekusamehe mwanangu, na maisha mengine yaendelee. Nakuombea kwa Mungu, Mungu akutangulie kwenye maisha yako, abariki kazi za mikono yako, pia abariki kila kilicho chako. Nakupenda, nakupenda sana mwanangu.
Asante mama, lakini nakupenda pia mama. Pole sana kwa yote uliopitia. Tambua kama mimi ndo mtoto wako wa pekee unanitegemea katika maisha tuliokuwa nayo. Naomba unisamehe sana mamangu. Unajua mimi niko tayari kukulea wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Niko tayari kwa lolote lile juu yako. Najisikia vibaya sana mama kusikia kama umepitia maisha magumu kama haya. Hali ya kuwa mimi mtoto wako nipo na kila kitu, japokuwa si kikubwa sijajaliwa, lakini nilicho nacho nina uwezo wa kukusaidia kulingana na maisha unayopitia. Kwa hiyo naomba unisamehe mama. Karibu nyumbani, jisikie uko huru. Nitakutunza na kukusaidia kwa chochote kile ambacho unahisi hakiko sawa kwenye maisha yako.
Nakupenda mama.
Na mimi nafurahi kusikia hivyo.
Yaani ndo kwanza leo siku yangu ya kwanza nakutana na yote haya. Yaani najihisi kama nimekaa mwezi hivi. Hivi nyumba nitaiweza kweli?
Mke wangu, mbona kama uko sawa? Isitoshe unajua kama nakupenda na unajua kama nimekumisi sana. Uliniambia pia kama umenimisi. Sasa vipi unakuwa hauko sawa?
Mume wangu,
Niambie,
sio kwamba sijakumisi, nimekumisi sana. Na ujio wako nitegemea utakuwa ni wa furaha sana, lakini umekuwa tofauti.
kwa nini?
Mume wangu, nadhani hata ujio wa mama pia umechangia mimi kuwa katika hali hii, kwa sababu amekuwa akiongea maneno ambayo kiufupi yananichanganya.
Unataka kuniambia mama ndo sababu ya wewe kukosa furaha hapa ndani kwako?
Ndio mume wangu, mama ndio amechangia kuwa katika hali hii, mpaka nahisi ndoa yangu iko hatarini.
Sawa mke wangu, lakini tambua kama mimi nakupenda sana. Mke wangu, unajua kama nakupenda sana. Ni bora nikose vitu vyote vilivyopo duniani kuliko kukosa wewe mke wangu. Nakupenda daima. Sitofurahi mimi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Naumia sana nafsi yangu. Mimi kwako ni kama mmea uliokosa rutuba. Jaribu kuwa okay, angalau nifurahie mapenzi yako. Nimekumisi sana mke wangu.
We Loveness, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Moze?
Abe mama. Mama, mbona kuna kitu kinachoendelea kati yangu na Moze?
Wewe. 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 Kwa taarifa yako, najua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Na ulifuata nini chumbani kwa Moze?
Hatukufanya chochote mama.
Ulifuata nini chumbani kwa Moze?
Hatukufanya chochote.
Ulifuata nini chumbani kwa Moze?
Milina mama, Milina.
Hivi ni kwa nini Zabibu ameondoka humu ndani?
Mama, mimi mwenyewe nashangaa kama wewe unavyoshangaa. Kwa maana Zabibu ndo huyo huyo alionipokea. Lakini cha kushangaza, baada ya kufika hapa nyumbani simuoni, na nikiuliziwa naambiwa alitoka hivi, lakini baada ya hapo simuoni tena mpaka leo. Kwa hiyo sielewi kaenda wapi mpaka sasa hivi. Huyu Moze ndo anayejua sababu za Zabibu kutoka hapa nyumbani. Zabibu huyo huyo Ndo alionipokea mimi kutoka huko kwenye safari zangu nilipotoka. Lakini cha ajabu kufika hapa nyumbani simuoni, na mpaka leo hii nikila nikiuliza naambiwa katoka tu kidogo, sielewi mpaka sasa hivi.
Alfa, ina maana humu ndani anakaa Moze peke yake. Huyu Loveness sijui mke wako, hao wote wako sahihi tu. Mwanangu mimi yeye ndo aonekane yeye ndo sababu ya kuondoka kwa Zabibu. Au unamuonea tu eh?
Mama, huyu Moze ana mengi sana anafanya, mimi nakuficha tu. Kuna mengi sana mimi napitia hapa nyumbani kwangu, siyasemi, navumilia tu. Lakini huyu mwanao namtetea tu kila siku, namtetea tu mwanao.
Umesikia tena mwanangu? Wewe ndio sababu. Sasa sema kama kweli ni sababu ni wewe au sio wewe. Ongea hapa nikusikie.
Hivi dada, mambo yanatokea ndani yalikuwepo au baada ya mimi kuja? Maana sielewi.
Sikia nikwambie kaka, kama umenichoka humu ndani kwako nitaondoka.
Umeona dharau anazoleta hizo? Ananidharau mpaka kaka yake ambaye namlisha na namjali kila kitu.
Dharau umeanza kuzileta wewe. Tena nimeona hata juzi mimi nilivyokuja. Umeniambia mimi sijui nimekuja bila taarifa, nimekuja sijui bila nini nyumbani kwako wewe, mimi nije bila taarifa, unaona kero. Hata hivi tunavyokula hapa unaona kero. Yote unatafuta sababu ili sisi tuondoke, ili ule mwenyewe peke yako na wanawake zako, sijui nani, sijui hao wanawake wawili, sijui nani, Loveness, sijui na nani, ili mle mshibe. Sasa basi. Na hata mimi sili vile vile, endelea kula.
Hamna mama.
Ule peke yako. Sio hamna. Maana umeona tunafaidi sana tunavyokula humu ndani. Utabaki na hao wanawake wako hao wawili, Loveness sijui na wewe mke wako. Na ule mpaka unenepe vidole. Na mimi naondoka zangu. Alafu utamtafuta mamako mzazi. Unaninyanyasia mwanangu mimi. Unanyanyasia mimi. Sawa, endelea kukaa na jumba lako hili na wake zako.
Ah, mama usifanye hivyo. Lakini
Usifanye hivyo nini? Endelea kula.
Tamaa, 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 tamaa,